الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1443، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia موضوع أسماء الله تعالى كلها حسنى. Na huu utangulizi aliyotanguliza Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, ndani yake pia muna qawaid, misingi ambayo ni muhimu sana katika kufahamu swala zima hili la majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake. Na katika qawaid, qaida muhimu sana ni kujua kuwa asmaullah ta'ala kulluha husna, majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yote yamefika upeo katika uzuri. Ukifahamu hivyo tayari jua jina lolote ambalo halikubeba upeo wa uzuri haliwezi kuwa ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Qala الشيخ: لقد امتدح الله في Quran أسماءه العظيمة بوصفها كلها أنها حسنى. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake ameyasifu majina yake matukufu kwa sifa ya kuwa majina yake yote ni mazuri. Watakarrara wasfuha bidhalika fi alquran fi arba'ati mawadhi'. Na huku kusifu majina ya Allah kuwa ni mazuri kumekariri katika sehemu nne katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana Allah atukumbusha jambo hili katika aya nne. Qala Allah ta'ala: walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, Sura al-A'raf. Ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Wa qala ta'ala: qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Waambieni, muombeni Allah au muombeni Ar-Rahman kwa jina lolote katika majina yake kama haya, mkimuomba nayo ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala majina mazuri. Ni katika suratul Isra. وقال تعالى: الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. Allah subhanahu wa ta'ala, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake, ana majina mazuri, ni yake yeye majina mazuri, katika suratu Taha. وقال تعالى: هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم، سورة الحشر. الشاهد له الأسماء الحسنى. وhizi ni sehemu nne katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asifu majina yake kuwa ni mazuri.
في هذه الآيات وصف لأسمائه سبحانه جميعها بأنها حسنى. Katika hizi aya kuna wasifu kusifiwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yote ni mazuri. Nini maana husna? Qala ay balighatun fil husni kamalahu wa muntaha. Yani haya majina yamefikia katika uzuri ule ukamilifu wake na kilele chake. Maana yako kamili, hayana dosari wala upungufu wa aina yote. وهي تأنيث الأحسن للحسن. ني حسنى ni ta'nith ya neno al-ahsan, sighat mubalagha yaliyo bora kabisa, sio al-hasan. Fahiya ala wazni fu'la muannath af'al, af'al at-tafdhil mu'arrafatin bil-lam. Katika sarf iko katika wazni ya fu'la, wale ambao shasoma sarf wanafahamu, ambao ni muannath wa wazni ya af'al, af'al at-tafdhil. Kisha ikawekewa na taarif ya lam, ay la ahsana minha biwajhin min alwujuh. Maana yake ni kuwa hakuna majina yaliyo bora kama haya kwa namna yoyote. Hakuna majina yaliyo bora kama majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa upande wote. Bal laha alhusn alkamil at-tam almutlaq, bali majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yana uzuri uliotimia na kukamilika kwa kila upande. Likauniha ahsanul asma, kwa kuwa ni majina bora kabisa. Wa huwa almathalu al'a fi qawlihi subhanahu wa lahu almathalu al'a fi as-samawati wal ard. Na ndiyo ile aya ilipotaja walahu almathalu al'a, maana yake sio ana mfano ulio bora. Walahu almathalu al'a maana yake walahu alwasfu al'a, ana wasifu ulio bora kabisa subhanahu wa ta'ala. Ay alkamalu al'azam fi dhatihi wa asma'ihi wa sifatihi, aliye na ukamilifu katika dhati yake na majina yake na sifa zake. Walidha kanat ahsan alasma, kwa sababu hiyo ikawa ndio majina bora kabisa. Bal laysa fil asma'i ahsan minha, bali hakuna katika majina yaliyo bora kuliko majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wala yasuddu ghayruha masaddaha wala yaqumu ghayruha maqamaha wala yuaddi ma'naha, hakuna kinachoweza kuziba pengo pasi na majina yake subhanahu wa ta'ala, hakuna kinachokuja badala yake. Kadhalika hakuna majina mengine yanayoweza kusimama katika sehemu ya haya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano akasema jina hili angeliitwa hivi ingelikuwa bora zaidi. Majina yake yamefikia upeo katika ukamilifu, hakuna mfano wake. Wala hakuna jina lingine ambalo litasimama katika kuleta maana bora zaidi kuliko yale majina yaliyoko tayari Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa tafsiru al-ism minha bighayrihi laysa tafsiran muradifin mahdhin bal huwa ala sabili at-taqrib wat-tafhim. Kwa mfano mtu akaeleza majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina lingine ambalo limefanana katika ufahamu na jina lile alilotaja Allah subhanahu wa ta'ala. Asema ukitoa mfano huo ni katika kukaribisha tu ule ufahamu, lakini haimaanishi kuwa jina lile ulilolitaja ni sawa na nani. Kwa mfano mtu akazungumza katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye ni mshindi, mfano Al-Aziz ambaye hashindwi, aliye na nguvu ambaye hashindwi. Kisha akasema Al-Aziz ay al-ghalibu fi amrihi, anayeshinda katika jambo lake, mwenye nguvu na uwezo. Sasa akatumia al-ghalib. Al-ghalib inaweza kuwa ghalib majina, sio jina, lakini je, laweza kusimama badala ya jina Al-Aziz? Haliwezi kusimama, bali latumika tu ili katika kukaribisha maana Ile jina la Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hili halijafika kuwa ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Hakusudia hivyo Sheikh hafidhahu Allah ta'ala. Kwa nini ni hivyo? Sema likamaliha fi mabnaha wa maanaha, kwa sababu ya ukamilifu wa majina ya Allah katika ule mjengo wake ule wa lile neno au lile jina na maana yake, walihusniha fi alfadhiha wa madlulatiha, ule uzuri katika lafdhi na maana yake. Fahiya ahsanul asma, majina ya Allah ni majina yaliyo bora zaidi. Kama anna sifatihi subhanahu akmalu sifat, kama vile sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala sifa zilizokamilifu zaidi. Walwasfu bilhusna wasfun laha kulliha, na kule kusifu majina ya Allah kuwa ni mazuri, huu ni wasifu wa majina yote. Majina yote Allah subhanahu wa ta'ala ni mazuri. Fahiya kulluha husna laysa fiha ismun ghayru dhalika li'annaha kullaha asma'u madhin wa hamdin wa thana'in wa tamjid. Kwa majina yote Allah ni mazuri, hakuna jina katika majina ya Allah isipokuwa ni zuri, kwa sababu majina haya yote ni majina ya kumsifu Allah na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. والله تبارك وتعالى لكماله وجلاله وجماله وعظمته لا يسمى إلا بأحسن الأسماء، كما أنه لا يوصف إلا بأحسن الصفات، ولا يثنى عليه إلا بأكمل الثناء وأحسنه وأطيبه. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukamilifu wake na utukufu wake na uzuri wake na ukubwa wake haitwi isipokuwa kwa majina yaliyo bora zaidi, kama vile hasifiwi isipokuwa kwa sifa zilizokuwa bora zaidi, hasifiwi isipokuwa kwa sifa zilizokamilifu zaidi, nzuri zaidi. Wa asma'ullahi إنما كانت حسنى لكونها قد دلت على صفات كمال عظيمة لله. Na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yamekuwa ni mazuri kwa sababu yaleta maana ya sifa za ukamilifu na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. فما كان من الأسماء علما محضا لا يدل على صفة لم يكن من أسماء الله. Na hapa ndio fahamu, ikiwa kuna jina katika majina ni jina tu ambalo halina sifa, haionyeshi sifa yoyote, basi haiwezekani kuwa ni jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu kila jina katika majina ya Allah yatuelekeza sisi katika sifa nzuri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, ukisema Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake ni Al-Malik subhanahu wa ta'ala, mfalme anayemiliki kila kitu. Tulivyosema Al-Malik, Al-Malik ni nini? Ni jina. Lakini ukieleza sema nini? Al-Malik ni jina kuwa yeye ndiye mfalme anayemiliki kila kitu. Bimaana hili jina ndani yake limebeba sifa nini? Ya ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala na kumiliki kwake kila kitu subhanahu wa ta'ala. Kwa hakuna jina katika majina ya Allah isipokuwa utapata ndani yake kuna sifa katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikija kuwa lile jina halina sifa, haiwezekani kuwa ni katika majina ya Allah. Kwa mfano, hadith qudsi fi sahih, Allah subhanahu wa ta'ala yu'dhini ibn Adam yasubbu ad-dahr wa ana ad-dahr uqallibu al-layla wan-nahar. Wako kama mfano Ibn Hazm akathibitisha eti katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ad-dahr. Haya, hili jina ad-dahr labeba maana gani? Labeba wasifu gani? Halibeba wasifu ndani, haiwezi kuwa ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. طيب, nini maana wa ana ad-dahr? Maana yake mwisho wa hadithi ameeleza uqallibu al-layla wan-nahar, maana yake mimi ndio ninayepeleka usiku na mchana, nageuza usiku na mchana. Ni si jina katika majina ya Allah. Na hapa ndio wanaoviona wakasema hili si jina la Allah. Kwa nini? Kwa sababu halibebi wasifu Kama vile majina mengine ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili si jina la Allah. Kwa ukiangalia ukiona jina lolote ni jina tu, lakini ndani yake alikubeba sifa, haiwezi kuwa ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Haliwezi kuwa jina la Allah. Qala wama kana minha laysa dalan ala sifati kamalin bal imma dalan ala sifati naqsin au sifati munqasimatin ila al-madh wal-qadh lam yakun min asma'illah. Kadhalika sema ikiwa yapo katika haya majina ambayo hayabebi ndani yake sifa ya ukamilifu au yabeba ndani yake sifa ya upungufu, yabeba sifa ya upungufu, kama vile kwa mfano Manasara wamemuita Allah subhanahu wa ta'ala kuwa nani? Al-ab, baba. Hii jina la upungufu hili. Baba ni maana yake ana mtoto, sio wewe takidi hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala lam yalid wa lam yulad. Kwa hili jina lina upungufu ndani yake wawazi kabisa, haiwezekani kuwa ni jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala al-ab, haiwezi, sababu jina hili lina upungufu ndani yake. Au kuna sifa ndani yake imegawanyika baina ya sifa ya kusifiwa na kusimangwa, haiwezi kuwa ni jina katika majina ya Allah. Fa asma'ullahi jami'uha tawqifiyatun dalatun ala sifati kamali wa nu'uti jalal lirabbi tabaraka wa ta'ala. Majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yote ni tawqifia. Nini maana tawqifia? Bimaana huwezi kumuita Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina ambalo yeye hajajiita nafsi yake. Kumueleza waweza kumueleza. Kwa mfano ukaeleza jina fulani maana yake ni kadha wa kadha wa kadha, au ukatumia jina fulani kwa lugha fulani. Kwa mfano Kiswahili watu hutumia neno Mwenyezi Mungu, mfano, kwa kuwa wakusudia nani? Allah. Mwenyezi Mungu si majina, si jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni wasifu wa kumueleza nani Allah subhanahu wa ta'ala kwa lugha ya Kiswahili. Si mnafahamu? Kwa hapa katika hili ni masala mengine, lakini kusema kuwa katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Ar-Rahman Ar-Rahim, Mwenyezi Mungu, hakuna kitu kama hicho, hakuna jina hilo. Huo ni wasifu tu wa kumueleza nani Allah, na mlango wa kumueleza Allah subhanahu wa ta'ala uko mkunjufu zaidi katika aqida al-asma wa sifat. Na pia hapa ndio utapata baadhi ya watu kutoelewa, haifai kusema kwa Allah. Sasa hao watu ambao wazungumza lugha nyingine wataelewa vipi? Kila mtu katika lugha yao ana namna anavyomueleza nani Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja. Kiingereza wao wasema God, sio? Kiswahili wasema Mwenyezi Mungu. Kibarawa, nani anajua Kibarawa? Kuna jina hivi la ajabu, wasema nini? Mijitu, mjitu wasema hivyo Nishawasikia wasema mjitu, hiyo ni Kibarawa, nishasikia jina. Na kila lugha watu wana namna ya kumweleza Allah subhanahu wa ta'ala, lakini haya si majina ya Allah. Mfahamu vizuri, haya si majina ya Allah. Majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni tawqifiyya, bimaana huwezi kumuita Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina lolote mpaka urudi katika dalili. Na ndio maana tutaona hapa biidhnillah katika kitabu kila jina katika majina ya Allah Sheikh ataeleza dalili yake, imma katika Quran au katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sahiha. Kwa huwezi kumuita Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina ambalo si katika majina yake. Na kila jina ndani yake limebeba sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala tukufu. Fahiya husna bi'tibari maaniha wa haqa'iqiha la mujarrad alfadhiha. Kwa hivyo ni majina mazuri kwa kuzingatia maana yake na uhakika wake, si maneno tu ya kutamkwa, bali ni mazuri ukizingatia maana yake na uhakika wake. Idh law kanat alfadhan la maani fiha lam takun husna, ingelikuwa ni lafdhi tu za kutamka, lafdhi ambayo haina maana ndani yake, basi isingekuwa ni katika majina mazuri. Wala kanat dalatan ala madhin wa kamal, wala haitakuwa ni Yatuelekeza sisi katika kumsifu Allah na ukamilifu wake. Wala sagha wuqu'u al-asma'i ad-dallati 'ala al-batshi wal-intiqam wal-ghadab fi maqam al-asma'i ad-dalla 'ala ar-rahmati wal-ihsan wa bil-'aks. Na ingelikuwa yawezekana yale majina yanaonyesha hasira za Allah na nguvu zake na namna anavyoadhibu maadui zake, itakuwa hayana tofauti na majina yanayozungumzia rehema zake kwa waja wake na majina yanayozungumza wema wake kwa waja wake. Ingelikuwa yote sawa, ingelikuwa hayabebi maana. Na hii ndiyo itikadi ya Aljahmiya. Bali Aljahmiya wao wapinga kuwa Allah na majina, pamoja na kuwa Allah sema walillahi alasmaul husna, sema hawana majina. Hili kundi hili la mubtadi'a. Mu'tazila ambao pia ni kundi potofu katika majina na sifa za Allah, wao waitakidi kuwa Allah ana majina yasiokuwa na maana, ana majina lakini hayana maana. Kwa hiyo sema tu Ar-Rahman Ar-Rahim, lakini usitafsiri maana yake, hayana maana ya majina. Sasa ikiwa hayana maana, maana yake Ar-Rahman Ar-Rahim na Al-Jabbar subhanahu wa ta'ala yote atakuwa maana yake nini? Ni moja, maana yake yote majina tu, hana faida yote. Haiwezekani hilo jambo. Ndio hapa akasema fayuqalu Allahumma inni dhalamtu nafsi faghfir li innaka shadidul iqab. Ingelikuwa sawa basi mtu kusema hivyo, ya Rabbi, mimi nimejidhulumu nafsi yangu, nisamee, kwani wewe waadhibu vibaya sana, adhabu yako kali mno. Sio fahamu. Ilikuwa hapa atumie majina ambayo yafungamana nini na rehma na maghfira, lakini kwa sababu wataka kusema kuwa hayana maana yale majina, basi itakuwa hii sawa pia. Nafikiri naeleweka sio? Qala au Allahumma a'tini fa innaka antal qabidul mani', ya Rabbi nipe, hakika wewe wazuia na wanyima. Itakuwa sawa kuomba hivyo? Sio fanya machezo. ونحو ذلك من الكلام المتنافر غير المستقيم. Na mfano maneno kama haya ambayo hayakunyoka, jiepushe nayo. ولهذا فإن كل اسم من أسماء الله دال على معنى من صفات الكمال ليس هو المعنى الذي دل عليه الاسم الآخر. So ukiangalia majina ya Allah, kila jina katika majina ya Allah limebeba maana ya sifa ya ukamilifu ambayo haibebwi na jina lingine. Bimaana kila jina labeba sifa ya ukamilifu tofauti na jina lingine. Tukisema Al-Malik ni yule mwenye ufalme na anayemiliki kila kitu jumlatan wa tafsilan, hakuna kinachotoka nje ya ufalme wake. Na tukisema Ar-Rahman, hapa tuingia katika sifa yake ya rehma, anayewarehemu waja wake. Na tukizungumzia sifa ya Al-Aziz au jina Al-Aziz, tuzungumzia nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala, sishindiki, ashindwi subhanahu wa ta'ala. Kwa kila jina ukiangalia labeba sifa ambayo ni tofauti na jina lingine. فالرحمن مثلا يدل على صفة الرحمة. الرحمن yatuelekeza katika sifa ya rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. والعزيز يدل على صفة العزة. Aziz ndani yake imebeba sifa ya nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala. والخالق يدل على صفة الخلق. Sema الخالق yabeba ndani yake sifa nini? Ya kuumba subhanahu wa ta'ala. قال والكريم يدل على صفة الكرم. الكريم صفة كريم. والمحسن يدل على صفة الإحسان. محسن yabeba sifa ya kufanyia wema waja wake. Wahakadha, hivi ndivyo majina ya Allah yanavyokwenda. وإن كانت جميعها متفقة في الدلالة على الرب تبارك وتعالى. Ingawa hapa ieleweke majina haya yote yameafikiana kuwa yatuelekeza sisi katika kumzungumzia nani? Allah subhanahu wa ta'ala, yule yule mmoja. Na hapa ndiyo Jahmia walipofeli kwa sababu ya akili yao finyo. Jahmia wasema tukisema Allah ni Ar-Rahman Ar-Rahim watakuwa Mungu wengi, sio nifahamu. Lakini yeye Jahmi waweza kusema yule apenda kula, mwizi, jahil, hizi zote zikawa nzake na zikafit vizuri kwake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala Haingiani kwake sifa za ukamilifu kama hizi. Ana akili zao ndogo. Wao wakasema tukithibitisha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala haya mengi itakuwa tuthibitisha uwepo wa mfano wake ni kama mfano wa makhurafi wetu hapa. Ukiwaambia kuwa aqsamu tauhid thalatha, wao waelewa kuwa Allah amegawanywa mara tatu, sababu akili ndogo. Ukiwa na akili ndogo fikiri hivyo. Lakini ni yule yule Allah subhanahu wa ta'ala mmoja. Mfano wake ni kama hivi. Ukiambia Ar-Rahman, huu Mungu mwingine, Ar-Rahim, na ndivyo Makuraish walivyokuwa wakifanya. Makuraish walipokuwa msikia Mtume sallam akimwomba ya Allah, ya Rahman, sema angalia, yuwatuambia Allah ni mmoja peke yake, na yeye wamuomba Allah, muomba Ar-Rahman, Allah akarudi akisema nini? Qul ud'u Allah au ud'u Ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'u al-husna. Ana akarudi kwa hivi. Maisha kuwa haya majina yote ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yule yule mmoja subhanahu wa ta'ala. Ana majina mingi. Ana majina mingi. Walillahi almathalu al'a subhanahu wa ta'ala. Angalia wako katika viumbe ambao wana majina zaidi ya moja. Kwa mfano simba. Kwa sababu simba kwa Waarabu ilikuwa jambo lake ni kubwa, akisifiwa kwa ushujaa na kutoogopa na kutorudi nyuma. Huyu simba huyu. Mpaka wakaafikiana watu wote karibu kwa yeye ndio nani? Mfalme wa mwituni kule. Mfalme maana ndio yasikizwa na wanyama wote. Yani wasema kuwa katika ushujaa hakuna mfano wake, sio? Sasa ukirudi katika lugha ya Kiarabu, huyu simba huyu utakwenda kukuta majina mengi sana yake. Lakini wengi wafahamu Asad tu. Asadun simba. Sio? Lakini huyu ni Asad. Usama ni yeye pia. Qaswara, Hezabro, si majina gani? Haidara, nani? Majina mengi sana. Yote haya ni huyo huyo simba mmoja tu. Si simba mmoja mwingine, yule yule simba mmoja. Sasa ikiwa kiumbe dhaifu kama hiki na watu wakakisifu na majina mengi, walillahi almathalu al'a, كيف بالرب subhanahu wa ta'ala, ambaye kikweli amiliki majina ambayo yamebeba sifa zake, majina mengi. Na hili pia atakuja kulieleza mbele hapa, nafikiri kama sikukosea, kaida ya kuwa majina ya Allah hayakufungika na idadi maalum. Bimaana kuna mengine ambayo sisi hatuyajui yako kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi, as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabika au ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi 'indak, hadithi Ibn Mas'ud. Kwa kuna majina ambayo anayo yeye mwenyewe Allah subhanahu, sisi hatuyajui. Sisi tunayajua yale ambayo ametuteremshia katika kitabu chake na pia alitufundisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake. Qala walidha fahiya min haythu dalalatuha ala dhati mutaraddifa. Ikiwa tuzungumzia dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, tusema haya majina yote haya ni ya yule yule mmoja subhanahu wa ta'ala. Waweza kumuita Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar na mengineo katika majina ya Allah, wamzungumzia yule yule mmoja subhanahu, mutaradifa. Waweza kutumia lote katika majina haya. Qala wa min haythu dalalatuha ala sifati mutabayina, ama tukiangalia upande wa sifa ni majina yabeba sifa tofauti tofauti. Lidalalati kulli ismin minha ala ma'nan khasin mustafadin minhu, sababu kila jina katika majina ya Allah limebeba maana khasa inayopatikana katika lile jina. Qala al-'allamah Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, asma'u ar-rabb tabaraka wa ta'ala kulluha asma'u madhin, majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yote ni majina ya sifa nzuri, majina mazuri Ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. ولو كانت ألفاظا مجردة لا معاني لها لم تدل على المدح. Na lau kama ingelikuwa haya majina ni lafdhi tu yatamkwa hivi hivi, hayakubeba maana yote, basi yasingelikuwa ni majina yanayoonyesha sifa nzuri kwa Allah na kumsifu Allah. وقد وصفها الله سبحانه بأنها حسنى كلها, na Allah ameyasifu majina yake kuwa yote ni mazuri. Faqala, akasema walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. فهي لم تكن حسنى لمجرد اللفظ بل لدلالتها على أوصاف الكمال. Majina ya Allah hayakuwa mazuri kwa lafdhi peke yake, bali kwa sababu ya yale maana yaliyoko ndani yake katika sifa za ukamilifu. ولهذا لما سمع بعض العرب قارئا يقرأ, tizama Ibn Qayyim asema baadhi ya Waarabu, na huyu bwana alikuwa ni bedui, alimsikia msomaji Qur'ani akisoma hivi: wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalan min Allah. Kisha kule kumalizia ile aya pale mwisho pale kumetajwa majina mawili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule bwana akasema wallahu ghafurur rahim, mwizi mwanamume na mwizi mwanamke wakateni mikono yao, jazaa kwa kile walichokifanya katika uovu wa wizi. Huyu bwana kisha akamalizia aya na kusema wallahu ghafurur rahim. Qala, yule bwana akasema laysa hadha bikalami Allah ta'ala, haya si maneno ya Allah, haiwezekani kwa maneno ya Allah yako hivi. Faqala alqari'u atukadhibu bikalami Allah ta'ala, wewe wataka kukadhibisha maneno ya Allah? Faqala la walakin laysa hadha bikalami Allah, amwambia la la la, sikanushi maneno ya Allah, lakini haya na yeye hakuhifadhi mara ya kwanza kusikia, sema mimi sikadhibishi maneno, lakini haya si maneno ya Allah, haiwezekani maneno ya Allah kwa namna hii. Faada ila hifdhihi wa qaraa, yule bwana akarudia katika kile alichokihifadhi, akiangalia akasoma wallahu azizun hakim. Faqala al-a'rabi sadaqta, aliposema wallahu azizun hakim akasema sasa umesema kweli, haya ndio maneno ya Allah. Anjuaje? Asema azza fahakama faqata'a, Allah ana izza, nguvu, akatoa hukumu akakata. Lakini angelikuwa ghafur rahim angemsamehe. Sio mafahamu hapa? Yani angesema pale mwisho ghafur rahim hailingani na kukata mkono kule. Ghafur rahim imelingana na kusamehe. Lakini huyu ni azizun hakim, kwa nguvu zake akatoa hukumu akamkata mkono. Sasa haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii yasaidia, nishawahi kutaja huko nyuma, hata wale wanaohifadhi Quran, jaribu kuzingatia wakati wasoma Quran hizi sifa za Allah zinazotajwa mwisho, utakuta kuwa zalingana na yale maneno yaliyotangulia pale kabisa. Hakuna sifa ya Allah au majina ya Allah yatatajwa mwisho wa aya isipokuwa yalingana na kile kilichotajwa kabla yake. Qala فقال الأعرابي صدقت عز فحكم فقطع ولو غفر ورحم لما قطع. Angelikuwa yuwasamehe, amesamehe na akamrehemu yule mja aliyeiba, basi asingemkata mkono. Walihadha idha asema idha khatamta ayat arrahma bismi adhabin au bil'aks dhahara tanafuru alkalam wa adam intizam. Ibn Qayyim asema kwa sababu hii mtu akisoma Quran asema ukahitimisha ile aya na rahma wakati huku nyuma kumetajwa adhabu, au ukataja jina katika majina ya Allah anaonyesha kuadhibu, huku nyuma kumetajwa rahma, asema yale maneno hayaingii, yule anayeelewa haikubali, hawezi kuyakubali yale maneno sababu hayalingani na ule mtiririko wa yale maneno yanavyotiririka. وعلى هذا فإن دعاء الله بأسمائه المأمور به في قوله فادعوه بها لا يتأتى إلا مع العلم بمعانيها. Kweli Sababu yasema hakika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kule kumuomba Allah kwa majina yake tulivyoamrishwa katika Quran, fad'uuhu biha, asema haiwezekani mtu kufanya hivyo isipokuwa kwa kuelewa maana yake. Akielewa maana yake atamuomba kulingana. Fa innahu in lam yakun aliman bimaaniha rubbama ja'ala fi du'ahi al-isma fi ghairi mawtinihi, kwa sababu ikiwa mtu haelewi maana yake huenda katika dua yake akaliweka jina mahali ambapo si pake. Ka an yakhtima talab ar-rahmati bismi al-adhabi au al-aks, kama amalizie kuomba rahma kwa jina la adhabu au kinyume chake. Asema Sheikh, fayadhharu at-tanafur fi al-kalam wa adam al-ittisaq, kaonekana wazi ile tanafur, mtu yale maneno hayakai sawa, hayalingani. ومن يتدبر الأدعية الواردة في Quran الكريم أو في سنة النبي صلى الله عليه وسلم يجد أنه ما من دعاء منها يختم بشيء من أسماء الله الحسنى إلا ويكون في ذلك الاسم ارتباط وتناسب مع الدعاء المطلوب. Sababu hiyo ukiangalia katika Quran, dua yote ambayo Allah ametufunza katika Quran ameitaja, kadhalika katika sunna, utapata ikiwa yaishia na jina katika majina ya Allah mazuri, kuna mafungamano mazuri sana baina ya ile dua na yale majina. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kuhusu Zakaria alipoona mambo mazuri kwa Maryam alayhi salam, hunalika daa Zakaria rabbahu qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka, akasema samiu dua, siomba dua, hakika wewe ni mwenye kusikia maombi. Kwa hiyo hii sifa alomsifu nao Mola wake yalingana na kile alichokiomba. Kadhalika adhiya nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja katika kitabu chake, ukiangalia za mitume wa Allah utakuta mambo kama haya. Wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru, kisha akasema wa anta arhamur rahimin, mimi nimepatwa na madhara. Kisha wa anta arhamur rahimin, bimaana kwa rehma zako ushaniona nimepatwa na madhara ya Rabbi, basi nifunike na rehma zako na mimi niondolee haya madhara. Kadhalika ukiangalia Zakaria, wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, utakuta majina. Kwa hivyo katika kitabu cha Allah, kadhalika katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mifano kwa kauli ta'ala, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin, wa rahma, rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Na mfano wa aya kama hizi zilizokuja katika dua utakuta kuwa zalingana sana. Lakini rabbana ighfir lana warhamna innaka antal azizun dhu intiqam, shadidul iqab. Na wewe omba nini? Rahma. Haingiani ya maneno mawili, haingiani. وهكذا شأن في عامة الدعوات المأثورة, na hivi ndivyo ilivyo katika dua zote zingine zilizopokelewa. Qala inna ma'rifata almuslim بهذا الوصف العظيم لأسماء الله تعالى وهو كونها حسنى يزيد فيه التعظيم لها والإجلال والحرص على فهم معانيها الجليلة ومدلولاتها العظيمة. أسمى حقيقة معرفة مسلم وكجوا وصف عظيم ومجينة الله سبحانه وتعالى kuwa yote ni mazuri, azidi kuadhimisha majina ya Allah na kutukuza majina ya Allah na kuwa na pupa ya kufahamu maana yake matukufu. ويبعده عن منزلقات المحرفين وتأويلات المبطلين وتخرصات الجاهلين, na yamweka mbali kabisa na kule walikoteleza wale wapotofu na tafsiri za watu wa batil za kinyume na haki na porojo wanazozungumza watu wasiokuwa na elimu. Hadha ويمكن أن نلخص المعاني المستفادة والثمار المجنية من هذا الوصف لأسماء الله في الأمور التالية. Kwa kifupi yani tuweza kufupisha ile maana tunayopata nayo, tunaofaidika nayo hapa na matunda tunayoyapata katika ule wasifu wa Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake, kwa majina yake ni kamilifu, kwa ufupisho ufuatao. Al-awwal annaha asma'un dalatun ala ahsani musamma wa ajalli mawsufin, ala ahsani musamma wa ajalli mawsufin, wa huwa Allah tabaraka wa ta'ala dhul jalali wal kamali wal jamal. Kwa nini majina ya Allah ndiyo mazuri kabisa, yamefika upeo katika uzuri? Asema kwa sababu haya majina mwanzo yatuelekeza sisi kwa mbora wa aliyeitwa na majina haya, mtukufu kabisa, aliye na sifa nzuri, ambaye nani? Ni Allah tabaraka wa taala, aliye na utukufu. Yatosheleza kuwa lile jina ni lake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, tayari lishakuwa lile jina ni zuri. Athani أن فيها إجلالا لله وتعظيما وإكبارا وإظهارا لعظمته ومجده وكماله وجلاله وكبريائه سبحانه. Haya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake amebeba kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, kumkuza na kudhihirisha ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala, na utukufu wake na ukamilifu wake na kiburi chake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa bila shaka majina ambayo amebeba sifa hizi tulizozitaja yatakuwa ni bora kabisa. Athalithu أن كل اسم منها دال على ثبوت صفة كمال لله عز وجل. Kila jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yatuelekeza katika kuthibitisha sifa ya ukamilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini yasiwe ni mazuri? Walidha kanat husna, sababu yakawa ndio mazuri kabisa. Wasifatuhu tabaraka wa ta'ala kulluha sifatu kamalin wa nu'utuhu kulluha nu'utu jalalin wa af'alu kulluha hikmatun wa rahmatun wa maslahatun wa adlun. Na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala zote ni sifa za ukamilifu, sifa zake zote ni sifa za utukufu, vitendo vyake vyote ndani yake kuna hikma na rahma na maslaha na uadilifu subhanahu wa ta'ala. Sasa haya majina ikiwa yamebeba sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka yatakuwa ni majina yaliyo bora kabisa. Arabi'u, sababu ya nne, annaha laysa fiha ismun yahtawi ala ash-sharri au yadullu ala naqsin. Hakuna jina katika majina ya Allah ambayo ndani yake yamebeba shari au yanaonyesha upungufu. Fasharru laysa ilayhi, shari hainasibishwi na Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa yeye ndiye anayekadiria khairi na shari, sababu hata ile shari anayokadiria Allah ndani yake kuna nini? Kuna khairi. Fala yadkhulu fi sifatihi wala yalhaqu dhatahu wala yakunu fi shay'in min af'alihi wala yudhafu ilayhi fi'lan wala wasfan. Kwa hivyo ile shari haingii katika sifa zake wala katika dhati yake wala haiwi katika chochote katika vitendo vyake, bali haiegemezwi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa kitendo wala kwa wasifu. Fala yudhafu ilayhi fi'lan wala wasfan. Alkhamis أن الله أمر عباده بدعائه بها. Haiwezekani kwa majina siyo mazuri wakati Mola wetu amewaamrisha au ametuamrisha sisi waja wake kumuomba nayo, biqaulihi fad'uuhu biha. Wa hadha shamilun lidu'a'i al-ibadati wa du'a'i al-mas'ala. Na hapa ingia aina ya dua mbili, dua al-ibada ambazo ndio zile ibada wanazozifanya waja, na dua ya mas'ala ni yale mambo anayoyaomba mja kwa Mola wake, kama kumuomba ya Rabbi ighfir li dhunubi, mfano. Hii ni dua al-mas'ala. Na dua al-ibada kama vile swala, zaka, haji na nyinginezo. Wa hadha min ajalli ta'ati wa a'zam al-qurab, ni katika taa tukufu kabisa, katika yale mambo mazuri yanayojikaribisha nayo mja kwa Mola wake. Asadis, kumalizia sita, أن الله وعد من أحصى 99 اسما منها حفظا وفهما وعملا بما تقتضيه بأن يدخله الجنة، وهذا من بركات هذه الأسماء، وبالله وحده التوفيق. سما katika kuonyesha kuwa haya majina ni matukufu na bora kabisa ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa ahadi Anayedhibiti majina 99 katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala mingi, akidhibiti ya 99 akahifadhi na kuyafahamu na kuyatendea kazi, atamtia peponi. Man ahsaha dakhala aljanna. Na maana man ahsaha dakhala aljanna, usiende ukashika kitabu hivi kimetaja majina ya Allah kusema Allahu Arrahmanu Arrahim. Si hivyo maana yake. Hiyo ni sehemu katika maana yake. Bimaana uyahifadhi hayo majina ya Allah, uyaelewe maana yake nini, kisha uyatendee kazi. Na katika kuyatendea kazi, unapomwomba Allah umuombe kupitia majina hayo. Na katika kuyatendea kazi, ikiwa wajua kuwa Allah ni As-Sami' Al-Alim Al-Basir, basi uwe wajiepusha katika sehemu ambazo amekukataza wewe kuwepo, na akupate katika zile sehemu ambazo amekuamrisha uwepo. Sasa wewe ndio umeelewa. Wa hakadha, ukiwa waamini kuwa Allah subhanahu al-Aziz aliye na nguvu ashindwi, kwa umuogope Allah subhanahu wa ta'ala, uwe na hofu kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kuogopa kesho atakusimamisha mbele yake na yeye ana nguvu, hashindwi kukuadhibu. Kwa ukawa utajielekeza katika kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha. Na hii ni katika baraka za majina haya Allah subhanahu wa ta'ala. Billahi at-tawfiq. Fasli inayofuata, jadatu ahli sunnati fi bab al-asma'i was-sifat. Biidhnillah ta'ala tutakuja kuzungumzia katika kikao kitakachokuja njia ya ahli sunna katika mlango wa majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ahli sunna itikadi yao iko vipi katika majina ya Allah na sifa za, na kama tulivyotaja mwanzo wa darasa hii kuwa hizi ni qawaid anazitaja sasa hivi, ni qawaid misingi muhimu sana katika suala la majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni muhimu sana kwa mtu kuelewa misingi haya. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.